Mr. Speaker, hiyo kampuni jengwe with immediate effect. Hakuna Jaluo mwenye anafanya kwa takataka. Kuna Jaluo anafanya kwa garbage? Hao watu tunawajua. Wakuja kuchukua takataka kwa ghorofa yenu, kiatu moja imeenda. Ukitupa hiyo moja yenye umebakisha, hati ya kwanza ilipotea, unaipata Soweto inauzwa. Amerudia. Na hao watu tunawajua, wale watu wa kuuza mwiko kwa ndoo na kuuza dawa ya mende, sumu ya panya, tunawajua hao watu ndio watu wa garbage. Hakuna Jaluo anafanya kazi ya garbage. Jaluo gani anatoa suti aende afanye hiyo kazi? Mluya wache kazi ya koroga aende afanye cabbage? Hawezi. Wenye wanafanya cabbage ni hao watu. Hao watu wa kutusumbua hawa. Mtu anakuja Nairobi, anatoka hapa juu, anakuja Nairobi within one month, mtu anauza mwiko kwa ndoo. After one month ako na probo. Kwani mwiko inauzwa pesa ngapi? Mwingine unapata na dawa ya mende, ametangaza mpaka amechoka na ni mlevi. Sasa amerekoda uja ati kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kwenda dawa ndio pesa. Hapo inataka watu machua kama mimi ndio tuna discuss hii maneno, Mr. Speaker. Hii mambo ya ODM ni mambo ngumu kwa sababu mimi Nywele Sauce niko two term na niko ndani ya ODM. Mimi nilienda huko na chama ya ODM. Na Mr. Speaker, ODM yetu ni chama ambaye ilijengwa na Raila Amolo Odinga, na siwezi penda hiyo chama ianguke. Siwezi ua Raila mara mbili. Niliua Raila nikaenda nikazika Bondo, tena niue chama yake? Au wenye wanasemanga sijui Rigathi Gachagua, mulaaniwe. Mnataka kuua Raila mara mbili. Kwa hivyo chama ya ODM lazima ikuwe imara. Hata tukibagia na Ruto, chama lazima ikuwe sawa. Lakini sisi pia kama watu wa ODM tuko na makosa moja. Mahali mvua ilianza kutunyeshea, mimi naomba Gladys Wanga, naomba Oburu Odinga, Simba Arati, Abdulswamad, Ali Hassan Joho, nawaomba Sifuna, ninawaomba. Kwa sababu gani? Hii chama Raila Amolo Odinga ndiye alijenga, na saa hii Raila Amolo Odinga alishakufa. Hii chama muitane mkutano, mukae chini na mu make sure kitu ya kwanza, ile makosa yenye mlifanya ya kwanza, kuwacha familia ya Raila nje. Mnagawana viti, mnawacha familia ya Raila nje. Mimi nakumbuka hii Kenya, wakati Kajwang' alikufa, Raila alisema ndugu ya Kajwang' ambaye anaitwa Moses lazima achukue nafasi ya Kajwang', akakuwa seneta. Wakati Ong'ondo Were alikufa, Raila akasema kwa Ong'ondo Were lazima iendelee mbele. Kijana Ong'ondo Were, Boyd Were, sasa ni mbunge mahali baba yake alikuwa. Mbona wakati Raila alikufa mwenye chama, mbona mukusema kwa Raila lazima iende mbele? Mbona mukuchukua Winnie Odinga ama Junior ama Mama Ida? Nyinyi mnagawana viti, mnawacha mpaka mwenye alikuwa analala kando ya Raila, mnawacha mpaka mtoto ya Raila toka nitoke, mnawacha nje. ODM ni nyumba yetu, hatutatoka hapo, tutapigania tukiwa hapo ndani. Kwa hivyo mimi naomba viongozi wetu muite watoto wa Raila na bibi ya Raila, muongee hii chama iendelee mbele, tuungane na Ruto. Mimi hii Kenya, mtu yeyote akisimama president, mimi sina shida na yeye, bora tu asikuwe mwenye anatoka hapa juu, asikuwe mtu wa koti kubwa. Mimi hata Sifuna akisimama, well and good. Mkisii akisimama sawa, Jaluo akisimama sawa. Adui yangu tu ni hapa juu, hii koti kubwa hii. Hiyo ndio adui yangu. Mkamba pia ni adui yangu kwa sababu ni gema. Hao watu wa kula jaba hawa, hiyo ni kabila moja. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Kwa saa hii, juu mimi Raila niliwacha kwa two term. Mimi sitatoka kwa Ruto. Nyinyi rudini nyuma na ODM. Mtengeneze, mtanipata huko. Mimi nawaongojea huko kwa two term. Mimi sitatoka. Kwa hivyo wenye wanataka kutoka, wacha tu watoke. Mimi niko na Ruto two term. Mkishatengeneza ODM yenu, mrudi, mimi mtanipata tu huko nikiwaongojea. Kwa sababu wale watu wa koti kubwa si watu wa kuamini. Mnaweza enda kutengeneza ODM mpate wamerudi usiku. Niko huko nangoja Rigathi Gachagua. Ule huyo mtu mwenye anafunga longi kama gunia ya mahindi, namuongoja hapo. Akikuja hapo anapatana mimi. Mr. Speaker, Hii mambo ya kujenga nini ya ku nini hii ya takataka ya Nairobi, kampuni ya kusiaga takataka ya Nairobi. Mr. Speaker, hiyo kampuni jengwe with immediate effect. Hakuna Jaluo mwenye anafanya kwa takataka. Kuna Jaluo anafanya kwa cabbage? Hao watu tunawajua. Wakuja kuchukua takataka kwa ghorofa yenu, kiatu moja imeenda. Ukitupa hiyo moja yenye umebakisha, hati ya kwanza ilipotea, unaipata Soweto inauzwa. Amerudia. Na hao watu tunawajua, wale watu wa kuuza mwiko kwa ndoo na kuuza dawa ya mende, sumu ya panya, tunawajua. Hao watu ndio watu wa garbage. Hakuna Jaluo anafanya kazi ya garbage. Jaluo gani anatoa suti aende afanye hiyo kazi? Mluya wache kazi ya koroga aende afanye cabbage? Hawezi. Wenye wanafanya cabbage ni hao watu. Hao watu wa kutusumbua hawa. Mtu anakuja Nairobi, anatoka hapa juu, anakuja Nairobi within one month, mtu anauza mwiko kwa ndoo. After one month ako na probox. Kwani mwiko inauzwa pesa ngapi? Mwingine unapata na dawa ya mende, ametangaza mpaka amechoka na ni mlevi. Sasa amerekoda uja ati kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kwenda dawa ndio pesa. After one month ako na probox. Ruto, jenga hiyo kampuni na Wajaluo ndio wakuwe directors hapo. Wajaluo ndio wakuwe directors. Au wenye wanafanya kazi ya cabbage, au walete, sisi tunatengeneza huko. Sisi tuko ofisi tunaandika kalamu. Au walete, wabebe na wheelbarrow na mkokoteni walete. Kwa hivyo Mr. William Samoei Ruto, jenga Nairobi, hiyo garbage iletwe huko. Watu wa kuleta weka tu hao, lakini Jaluo na Mluhya tukue kwa ofisi. Mluhya raundi pia ajifunze kuwa kwa ofisi, si ati kila mahali yeye anangoja kifo. Huko tunasiaga mavi, msikuje na rungu huko.